Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. Hapa tulipo ni viwanja vya Relini jijini Arusha, na kikubwa kilichotuleta hapa ni yale mapokezi ambayo tumeanza kuyaangazia kutokea viwanja vya uwanja wa Kilimanjaro International Airport, ukiwa ni uwanja wa ndege. Hatimaye safari yetu imeishia hapa, Godbless Lema akipokelewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Kilawila sambamba naye ameambatana na spika wa Bunge la Wananchi Mheshimiwa Susan Lyimo. Namuona kaka yetu Godbless Jonathan Lema anaingia, katibu wa mkoa wa Kilimanjaro, nimekuona kwenye viwanja hivi sasa ameingia kamanda mwenyewe Godbless Jonathan Lema ameambatana na Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Karibuni makamanda, John jukwaa kuu. Yupo Profesa George Wajackoyah, wakatuvusha kamanda.
Ni kama filamu au tamthilia ya kupendeza na kuvutia machoni kwa mtazamaji. Ndivyo ambavyo tabasamu la wanachama na wakazi wa Arusha waliofika hapa katika viwanja hivi vya Relini kumpokea Godbless Lema aliondoka hapa nchini mwaka 2020, huku akidai kwamba alikuwa akikimbia kutokana na kuhisi kwamba yuko hatarini na kukimbilia nchini Canada. Leo hii amefika hapa kwa ajili ya kurejea nchini na kuendelea na shughuli zake za siasa ambazo kwa kiasi kikubwa ndizo zilizomtambulisha kwa Watanzania wengi. Global TV tupo hapa kwa ajili ya kuangazia tukio zima la kufika kwake hapa uwanjani na kile kitakachofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo cha kumkaribisha yeye nyumbani na kuendelea na shughuli zake. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas na hii ni taarifa tu ya mapokezi.
Mnyika hai, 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 Salumu hai, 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 Msigwa hai, Msigwa hai, Matinga hai, hai, Bajaji hai, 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 Wakulima hai.
Studio, asante. Studio, asante. Kwenye viwanja hivi naomba niwatangazie amekwisha kuingia Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Sambamba naye ameambatana na Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema, kaka yetu, ndugu yetu, mbunge wa Arusha mjini.
Dodoma
Huu sio mwingine ni msafara wa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema. Arusha wapi vigelegele, shangwe, nderemo, vifijo? Twende kazi. Studio, twende Tundu Lissu wapeleke mchaka mchaka. Twende mchaka mchaka Tundu Lissu. Tafadhali sasa mnaweza kuja jukwaa kuu. Makatibu wa kanda mlioko hapa mnaweza kuja jukwaa kuu. Wenye viti wa kanda mlioko hapa mnaweza kuja jukwaa kuu. Wajumbe wa kamati kuu nao wanaweza kuja jukwaa kuu kwa hatua ya sasa.
Chadema, Manyara Chadema, wote Chadema, hai hai hai, hai hai hai, hai hai hai, Tabora hai, Singida hai.
Asante studio. Wakati viongozi wanaingia, naomba magari yote ya viongozi yapaki mkono wangu wa kulia, sehemu ya VIP naomba mpaki mkono wa kulia. Kilawila sambamba naye ameambatana na spika wa Bunge la Wananchi Mheshimiwa Susan Lyimo.
Shinyanga hai.
Namuona kaka yetu Godbless Jonathan Lema anaingia, katibu wa mkoa wa Kilimanjaro, nimekuona kwenye viwanja hivi sasa ameingia kamanda mwenyewe Godbless Jonathan Lema ameambatana na Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa. Karibuni makamanda, John jukwaa kuu.
Pambana nayo ukutaka tuanguke, ulipambana upya tukasimama tena, ukatetea chama Baba. Kesi mbalimbali zikakuweka jela.
Studio tafadhali, naomba huo wimbo Mwamba Tuvushe uanze upya. Ninataka shangwe kama yote. Arusha people! Arusha people! People! Katiba mpya! Katiba mpya! Twende kazi, twende studio. Twende.
MBOWE tuvushe, tuvushe baba tuvushe, tuvushe, tuvushe kamanda tuvushe, tuvushe baba tuvushe, tuvushe mwamba tuvushe. Yalikukuta baba ulipambana nayo, ukutaka tuanguke, baba. Yalikukuta baba ulipambana nayo, ukutaka tuanguke, wanaokupenda wewe unao, kuunga mkono unao, nenda nao baba, nenda nao baba, tuvushe mwamba tuvushe.
Fuatilia taarifa zingine ambazo pia tumeziweka kupitia Global TV kuhusiana na kilichojiri katika viwanja hivi vya Lelini katika mapokezi haya rasmi ya Mheshimiwa Godbless Lema aliyewahi kuwa mbunge wa miaka 10 hapa katika jimbo hili la Arusha akihudumu kama mwakilishi wa wananchi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.